Naitwa Sikudhani.
Sikudhani. Sikudhani kama utafika RGC. Nini kimetendeka?
Nimetokea Mbezi ya Kimara. Mimi nilikuwa siwezi kusimama wala siwezi kufanya kitu chochote. Naumwa, yani natetemeka hivi kama mtu sijui mwenye matatizo gani. Lakini nimeanza kuja hapa juzi Jumapili baada ya kumsikia mchungaji mtumishi wa Mungu anaongea kwenye redio. Huwa sina tabia ya kusikiliza, mimi ni Muislamu, sina tabia ya kusikiliza mambo ya Kikristo. Lakini nikafungua simu yangu nikawa nipo kitandani nimelala, mimi nahudumiwa nafanya kazi wangu, mume wangu anapikiwa nafanya kazi, kila kitu mpaka nguo mume wangu anafuliwa nafanya kazi. Mimi sina uwezo wa kufanya kitu chochote, nimelala tu hapa.
Hauna uwezo wa kufanya chochote
Lakini nimekuja juzi Jumapili, sasa hivi nimesimama kabisa kwa jina la Yesu.
kabisa, na unaweza kufanya kitu.
Naweza kufanya kitu chochote.
Yani anasema yeye ni Muislamu, alikuwa hawezi kufanya chochote, alikuwa anahudumiwa, hawezi kufanya. Lakini pamoja kuwa ni Muislamu, akasema ngoja nikaende kwa nabii, kwa sababu naambia na Uislamu au Ukristo, ngoja mimi niende. Alipokuja papo kwa papo, sema amen. Unaambiaje wale mama Waislamu ambao wanateswa?
Kwa kweli ninawaambia wenzangu wote, Muislamu yoyote, mimi baba yangu ni shehe, tena sio shehe swala 5, ni swala 8. Anaswali mpaka swala 8. Mama yangu haonekani hata sura yake, lakini sasa hivi mimi nimepona kwa mtumishi wa Mungu Peter Nyaga. Jamani, yoyote yule mwenye matatizo aje kwa mtumishi Nyaga, atapona, nabii wa ukweli.
Papo kwa papo, papo kwa papo, papo kwa papo, sema fire.
Papo kwa papo, papo kwa papo, papo kwa papo.